Usiingize Wajaluo, unajua kuna Wajaluo wengine wako chini ya maji, wako kwa zao comment section wao.
Kuna watu wazuri, lakini wanasema kwa Kiswahili samaki moja ikioza nini inafanyika? Blame goes to everybody.
Wanaoza wote ni kama ile drama. Huwa Kuna drama nilimwambia hata mke wangu hapa tulicheka.
That is okay.
Ili ya
So mimi sipendi vile Mali Safi anabeba watu hii TikTok. Mtu amepata shida, ushafungua live yako, unachamba. Kolo ameshikwa, ushafungua. Na niaje Kolo poa, mimi ni Mali Safi, nilikuwa nakuuliza shida ni nini, uko wapi, unataka usaidizi. Uliza mtu kwanza. Go to the victim first. Wewe unaenda kuchamba mtu wako kwa police station. Unaenda kuchamba mtu wako kwa police station.
Kuna hii drama.
Unaenda kuchamba. No, that is wrong.
Kolo,
That is wrong na watu waishi na utu. Kula. Watu waishi na utu.
Fungua live. No, niko mgonjwa na wageni afu niko
Kabila zingine, Otis, kabila zingine zimeungana, unapata mtu anasaidiwa, wanaweka yule anasaidia vizuri. Guys, wacha nikwambie, mimi ni maskini. Lakini mtu akinisaidia, I normally pray and appreciate them. Wengi kuchamba mtu, anaenda kuchamba mtu amekuja kunisaidia. Ati mbona kwa ati huyu mtu anajipendekeza kwa Kolo? Sijui kijana. Sasa sijajipendekeza kwako basi. Sijajipendekeza kwako. Kwa sababu hauwezi jipendekezwa kwako kwa sababu wewe ni mtu unangoja mtu asaidiwe utusi. Something is burning here. Unangoja mtu asaidiwe utusi.
Nani anapika chapati? Nasikia harufu ya unga, ugali, chapati.
Unangoja mtu asaidiwe utusi. So the truth is, Wajaluo, it is high time we learn. Wajaluo wakuwe pamoja, hata wasaidie, wainue moja wao. Hebu nilikuwa napeana example kitambo. Kuna wakati, I'm sorry to mention names. Kuna wakati Asoro alikuwa anahitaji usaidizi wakati fulani tu, mwanzo mwanzo wa mwaka huu alikuwa anahitaji usaidizi fulani. Wajaluo wote walikusanya pamoja kumchamba badala ya kumshika mkono, dada yetu, ni nini mbaya, nini hasa imekuelekea vibaya? Najua maisha iko na juu chini katikati, lazima uwe kwa sehemu zote za maisha. Hamna yule ako juu kila milele, hakuna yule ako chini kila siku. Lakini there are people who are taking sides, abusing each other, calling each other names. Hebu angalia matusi mengi TikTok yametokea wapi? Kwa Wajaluo. Ni wao wanajiitana. Hizi vitu za mkundu zilitoka wapi? Si ni Wajaluo walileta? Huh? So it is high time ukweli usemwe. Most of Luo people here ni watu wenye wame as in ni watu wenye sijui tiseme aje, wanaona wao ndio wapewe, wao ndio wapewe. Usipompea wanakublock, usimpoe.
Na wanakutusi wakiona neema imekuja kwa, yani wanataka neema au mazuri yawe kwao tu, hayataki wawe kwa mtu mwingine.
That is it. That is it. That is why
Hiyo ni roho ya hiyo inaitwa roho ya kimaskini hiyo.
Sikiza Otis, wacha nikwambie kitu moja, nataka uelewane na mimi. Sai wakisikia Kolo amechangiwa, maybe amefiwa, ameathiriwa kwa njia yoyote ile, utasikia Mjaluo, tunataka accountability, tunataka accountability, accountability. Unashindwa accountability kitu gani? Accountability ni kitu gani? That is what the Luos ask for.
Aletoa pesa hajaomba accountability, Mjaluo shajitokeza.
Tunataka accountability, accountability. Wataki nashindwa hawa ni watu wa aina gani?
Ehe.
Ah. So mi naona tu kuna pahali tu sehemu sisi wenyewe tumejidhalilisha, sisi wenyewe tumefanya wengine watu dharau kama Wajaluo, kwa sababu tunasema unavyojibeba ndio watu watakubeba. So kuna design tumebeba, okay? Kuna design tumebebwa mpaka tumeanza sasa kubebwa fala. Because sisi wenyewe kwa wenyewe tu tunapigisha our own, tumepigisha Kugu Nation, tumepigisha Queen nani, tumepigisha Queen nani, tumepigisha, tunapikaje ni kupiga tu watu, tunapiga tu, hakuna kitu Mjaluo anaweza sema nayo Mjaluo mwenzake. Hakuna kitu Mjaluo anaweza sema, show me one Luo person mwenye amewahi kufanya
Em subiri, em subiri niandike, em rudi hapo niandike vizuri.
Ah, mimi sitakangi ufala, lakini Wajaluo, it is high time Wajaluo tukae pamoja, tuwache kupiganisha wengine. You stop kicking a man when he is down.
Hapo sasa.
Stop kicking a man when he's down. Mtu ameishiwa, mtu anakuja kuja TikTok, guys, mimi ni fulani fulani, nahitaji. Unachamba mtu mpaka familia ukoo yake yote. Unachamba mtu mpaka ukoo yake hadi ujao.
That's really bad.
Ah, it is so wrong. It is so wrong. Ukweli usemwe, it is so wrong. Wakati mwingine tunasema tu tunatusi mkufi, tunatusi makanga, lakini ukweli usemwe, Luo people, we are so jealous of each other.
And that is why when you go to Luo land, there are normally no significant development because mtu anaogopa hata kujenga kwao kwa sababu ya ile urogi, nitarogwa.
Wewe We Kolo, subiri kwa umesikia pale, yani mpaka leo wanashanga kuku ilivyotoka ilipotoka, ilivyoingia ndani ya nyumba ya mjaluo mwenzake, ikavunja TV, masahani, sufuria, kuku ikaonja pombe, yani kuku ilivurugwa.
Nitarogwa. Hatupendani, hatupendani. Wajaluo ni sisi.
Yani majirani
Yani Mjaluo anafurahia. Wacha nikwambie, Otis, mimi ni Mjaluo. Okay, sawa sawa. Mimi ni Mjaluo. Mimi nafurahia nikiwa juu yako. Ukinishinda kidogo hivi, sasa tumbo langu limejaa maji. Sasa tumbo la uma, maneno yanakuwa sijui ya ameingia ufanya nini, amefanya nini. Wajaluo tunapenda tukiwa juu ya mwingine. Mwingine akitupita hata na kainchi kamoja, maneno yanabadilika, yanakuwa eti sasa wewe ni mbaya, mwenye umenipita wewe ni mbaya, wewe sijui umeingia katika uganga, umefanya kieni ya ngo. So that's sijui kama unanielewa. Wanajaribu kutafuta maneno eti wakuwekelee ili wakurudishe chini, unanielewa? Unavurutwa chini kidesign fulani, utawekelewa maneno, watasema umeingia Illuminati, utasema kiwa umefanya nini.
Eh, nimekumbuka.
That is it.
Ngoja nikuvamie na we pia, kwa sababu hapa hata kama naumwa lakini naandika. Inasemekana pia na wewe ulikimbia kwa mjaluo mwenzako ukamwambia ni Freemason baada ya kufungua hoteli ya kupika chakula na kuuza baa.
Hayo maneno si maneno yalitoka kwa midomo yangu, huenda yamesambaratishwa na vyombo vya habari, lakini hayo si maneno yangu, sawa sawa. Lakini la maana sana, nataka unielewe kwanza, la maana sana ni eti watu tuwache kuvuruta walioko juu.
Thank you, Mama Sita.
Mtu, guys, this is the thing, mtu kama mko same level hana shida na wewe, kama juu yako hana shida na wewe, lakini kama umepanda tu juu yake na kawane inch hivi, umepanda juu yake, vita imeanza. Fulani fulani wanatumia waganga, fulani fulani kia urogi, fulani fulani kia ni Illuminati, fulani fulani kia amechangiwa. Si hata wewe uchangiwe ama namna gani?
Mm.
Kwa sababu wivu ni kitu ingine ya ushetani kabisa, inafanya mtu anachukia mwenzake. Baadhi yetu tunachukiana kwa hii TikTok, Luos particularly, juu ya tu maneno ya wivu tu. Ukiuliza mtu mbona unachukianga fulani, nasikianga tu ananibo, ni wivu, hamna chochote, ni wivu, ni wivu.
Thank you, Mama.
Ati sasa for instance mimi nitakaa hapa nisikie ati Bosskhan ananibo, mimi nasikianga ananibo. What do you mean? There must be a reason. Unanielewa?
Unaambia mtu anakubona bado unamfollow.
Yes, there must be a reason.
Ina maana hiyo ni wivu na chuki na roho mbaya. Unatamani kuwa yeye lakini haiwezekani.
Nikiongea wananichamba the whole year. Wananichamba the sasa surely mimi nilishaharibu jina yangu kitambo sana. Kuna kitu kingine naogopa? Ha?
E, uliharibu jina yako pale ulipo.
Jina nilishaharibu mimi mwenyewe, so hakuna mtu atakuja kuniambia kile mtu anakuchamba. Ukweli ndio hawatakangi.
Hapo ndo ulipo. Jina unafikiri jina yako uliharibu?
Ukweli, ukweli ndio hawatakangi.
Subiri kwanza. Kolo, usinipeleke spidi. Unajua we jina yako uliharibu kwa njia gani?
Wewe usijali, yaliyonduele si pite.